Kama mechi nimeitazama vizuri.
Tete mambo, mechi umeitazamaje?
Kwa mimi usajili wetu aliopenda, injinia alichofanya, kila mchezaji aliyomleta ana uwezo binafsi. Sio yani uwezo anaweza akatoka beki mmoja, yani uwezo binafsi mmoja kama yeye mwenyewe.
Kwanza injinia mpira anaujua, ndio maana amechagua anaujua.
Umeona?
Unaiona wapi Yanga msimu ujao baada ya kufanya vizuri msimu uliopita?
Msimu na kuhakikishia Yanga atafanya vizuri kuliko msimu unaokuja.
Kabisa.
Kwa namna ulivyokitazama kikosi, pengine matumaini yako makubwa zaidi, makombe yote yatarudi nyumbani?
Na uhakika tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anapanga, ila kwa sasa hivi tulivyo, mimi na uhakika 99.9%, hiyo nyingine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mwendo ule ule. Mwendo ule ule.
Baada ya kuondoka Mayele, wengi wakaona kama itakuwaje kwaje, wakawa haelewi vipi, kunaona kuna uhitaji wote wa Mayele kuendelea kubaki.
Tusiseme vibaya, Mayele katusaidia sana kwa kipindi chake na tunamshukuru kwa alipotufikisha. Umeona, sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ila mtu anapondoka anakuja mwingine. Umeona? Kwa hiyo sisi tunashukuru alipotufikisha sawa, ila tuna uhakika tutampata mwingine kama yeye au zaidi kama hata Msonda mchezaji mzuri.
Kama yeye.
Kennedy Musonda yupo pale, unadhani pengo lake, yani kuna ulazima wa timu ya Yanga kutafuta mshambuliaji mwingine?
Ulazima utakuwepo. Kwa sababu gani? Kuna majeraha, alafu namba 9 yupo mmoja, tunaomba apate mtu wa kumsaidia. Umeona? Kwa sababu sasa hivi Yanga ana namba 9 huyu, ana namba 9 moja wa ndani, mwingine wa kigeni, namba Nanzize. Kwa sababu Yanga ina mashindano mengi sana.
Na Jonas Gerard Mkude kwa mara ya kwanza, mechi ya kwanza akiwa Yanga.
Baba, sikiza nikwambie, umesikia? Injinia anajua kusajili watu. Wale si walisema yule afai, ila yule ni Casemiro wa Bongo, anajua mpira baba. Anajua mpira.
Mategemeo ya wengi walitegemea kwamba pengine atavaa jezi namba 20 kama alivyozoea, lakini kaingia namba 19.
Wale hana akili. Wale wamekaa chini, wameroga namba 20. Umeona, wamekaa na iroga ile namba. Ila kwa sisi tumetumia akili.
Tunampiga ngumi. Yule sio nungunungu, yule ni.